Nikitafuta nafasi ya kupumzika na wewe, kila sauti ya ukimya inanivuta. Je, mapenzi haya yatatufikisha? Tukimbie mbali na hofu zao, tujenge nyumba ya ndoto zetu, ikiwezekana twende mbali, mbali na kelele za dunia, tukaishi maisha ya furaha na ndoto zetu.
Kaka, vipi? Mbona hivyo, kuna tatizo?
Hamna ndugu yangu, niko sawa mbona.
Sio kweli, sijakuzoea hivyo. Nimekuzoea tunakaa tu tunapiga stori, leo nakushangaa nakukuta nyuma na upo kinyonge.
Wewe chukulia kawaida, niko sawa mbona, ila nimeamua tu kuja kuchili huku leo, sinajua.
Sio kweli. Na nakumbuka kama uliniahidi nikiona tatizo nikwambie. Au nashindwa kuniambia unaniona mimi mdogo.
Yaani tatizo ba mdogo ndo kikwazo yani, kwa sababu kila anapojitahidi kutaka kutafuta ukweli upo wapi inakuwa ni shida, ni na kufunguka afunguki kusema bwana wewe kuna moja mbili tatu, sitaki mahusiano yenu kwa sababu hii. Na kwa hilo swala ni kwa vile ni gumu sana.
Je, uliwahi kukaa na baba ukamuuliza?
Yaani hilo swala ndugu yangu ni gumu sana.
Au enda wewe na wifi mmetofautiana madini?
Hapana, mimi na yako ni dini moja.
Basi sijali kaka, mimi nitaenda kwa baba, nitaenda kumuelekeza.
Ndugu yangu. Yaani hilo swala achana nalo kwa sababu nisije nikakuingiza katika majanga. Nakuja kuangalia nakupenda sana bado ndugu yangu, na ukali wa baba mdogo na hii hasira wewe, yaani kwamba ulikuwa nao katika jambo hili, naona nitakupa shida bure. Wewe achana nalo.
Sasa mimi sipendi nikikuona wewe ukiwa kinyonge. Napenda wote tufurahie.
Usijali ndugu yangu, nitakuwa sawa. Ila kwa kumfuata baba mdogo, hilo swala achana nalo kabisa.
Kweli?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Tupinge.
Hautoniona tena kwenye hali ndugu yangu, usijali.
Nitakuwa na furaha sana.
Poa.
Basi ngoja nikaandae chai.
Poa ndugu yangu. Ila kuwa makini.
Haina shida.
Sasa ina shida. Fanya hivyo.
Haya, poa. Haya.
Vanessa vipi? Vanessa, nafikia stage siku hizi hata salamu yangu hutaki kuikitia. Vanessa, mbona ni issue ya kawaida tu hiyo? Na nishakuelekeza. Lakini wewe ni binadamu gani? Nashinda hata kutusamehe wenzio. Mungu mwenyewe tunamkosea na anatusamehe. Shinde wewe Vanessa. Naomba unielewe kwenye hilo Vanessa. Yule mwanamke nilishakuelekeza. Nilikuwa naye kabla yako Vanessa. Naomba unielewe basi. Mimi nilihisi nikikwambia mapema nitakupoteza. Na ndio maana nikakuficha. Kuwa mwelewa basi. Nielewe. Mimi nakupenda Vanessa. Na hilo mwenyewe unaelewa. Sio kama ulijui hilo. Na ndio maana muda wote mimi nakufuatilia wewe. Sio kama sikupendi, nakupenda. Naomba basi unielewe.
H-boy, Mimi nisha move on kitambo sana. Please leave me alone. Niache nibaki mwenyewe. Baki na wewe mwanamke wako.
Vanessa.
Sasa nini kwa kuingilia mazungumzo yenu?
Vanessa. Mwanangu vipi wewe? Kila ninapokuwepo wewe unatia timu vipi babu? Oh, angalia basi.
Oa, mtoto mzuri hahitaji kutumia manguvu blaza. Una mwili mzuri wa mapenzi lakini wewe unatumia kubebea magunia ya nazi. Nyumbulika blaza, sio kila siku nalialia tu. Alafu mtoto wa kiume aombe msamaha hata siku moja. Oa, kwa makini, sio kila siku nakuja mtaani huko kama hivi unalialia tu, vipi wewe? Oa, zingatia anachokuambia. Watu kama nyinyi lazima muendelee kuwepo ili sisi tuishi.
Ah, bombo mwenyewe.
Oi, oi, oi.
Ah, vipi babu?
Kama kawa.
Naona ile ile.
Ile ile mwanangu, karibu.
Ah, baridi babu.
Vipi lakini?
Kama kaa.
Allahu akbar.
Ah.
Naam. Habari za safi, habari za huko.
Niambie mzee. Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ya kupoteana.
Ah, ndo kama hivi.
Ah, upo mzee mwenzangu?
Nipo.
Hata kutembeleana. Ah.
Ndio hivyo, pilika nyingi hapa.
We muone sana bwana.
Ah, pilika nyingi, si unajua niko
Ah, tunashinda kutembeleana lakini.
changamoto nyingi, niko peke yangu hapa unajua.
Shazoea nikija hapa nakuta mabinti zako, wewe kaingia huku, wewe katoka huku, kafanya. Mbona leo nyumba kimya sana mzee mwenzangu? Vipi?
Ya, ni kweli ila leo ni tofauti kabisa na siku zote. Huyu mdogo kaenda shule na huyu mkubwa hayupo.
Umewezesha nini mzee mwenzangu? Mbona hujapenda taarifa?
Mwanangu, lengo lako kubwa nini hapa?
Lengo langu hapa nataka nifuge kuku, maana ngoja unichunguza leo. Hapa nataka nifuge kuku, umeelewa? Alafu pale naekea mkeka au kiti natulia, nakula vitu vyangu. Alafu kule kona kule. Kule maana kule mikojo zangu na mitikasi yangu naweka jiko nasonga dongo.
Ah! Kama yangu umeamua babu. Oya. Maana sio poa mjengo.
Kwa ndio hivyo mwanangu, na kujenga nao gharama, lakini hata wewe nakushauri mwanangu. Jenga.
Wanasema nini mwanangu? Mimi sina muda sana, nimekuja mara moja mwanangu, kuna jambo kidogo nataka tu discuss kidogo mwanangu.
Nini tena? Au ndio mapenzi yashaanza kukusumbua?
Ngoja nisikilize ngendembo nyingi za nini sasa.
Ah, basi mwanangu endelea, maana nayo chelewe kununa.
Au
Kidogo tu kilio, kidogo tu kilio, endelea. Una mada gani tena?
tuchili kwanza mwanangu, tu story kwa sababu muda mali.
Baridi, wewe chukua kiti hapo.
Poa basi.
Aheri ningewezesha ndugu yangu, ila kenda kwa mama yake, maana kuna vipengele hapa nilikuwa naviona vinaendelea. Kwa hiyo nilivyofikiria nikaona kitu ambacho hakiwezekani. Nilichokifanya nikaona nenda kwa mama yake.
Ni vizuri. Maana si unajua watoto wa kike wale.
Ndio iko hivyo. Sababu sura za kigeni hapa nilikuwa najipitisha pitisha mara kwa mara hapa.
Bwana mzee mwenzangu, mguu ni wa kwako.
Ndio. Naam.
Bwana mzee mwenzangu, mimi na changamoto kubwa sana.
Kama ipi?
Kupitia kijana wangu, mtoto wa kaka yule.
Ehe.
Yule kijana anataka kufukua makaburi ambayo yaliyopita.
Kivipi?
Yule kuna mama mmoja hapo juu anaitwa BTA kama unafahamu.
Ndio, namfahamu vizuri.
Yule ana binti yake.
Ndio.
Sawa. Lakini tuachane nayo. Yule binti yeye mwenyewe, umeelewa, katika familia yetu na ile familia, yani tuna ugomvi mkubwa. Sijui umenielewa.
Ndio.
Sasa yule mtoto anakuja katika kujiingiza katika familia ile ile ambayo sisi tuna ugomvi nayo.
Kujiingiza kivipi yani?
Yaani anamtaka mtoto wa, yani binti yake ana binti yake pale wa kike. Sawa. Kwa hiyo ndo anaishi na yule binti.
Aha.
Kwa hiyo mwanangu, umekuja hapa nataka nikusaidie, si ndio?
Yeah.
Sawa, mimi nitakusaidia. Mawazo yangu kwako kama utayafuata yapo sana. Mimi ninachokiona hivi kwamba wazee wamepinga, sawa? Na kama wamepinga wazee wote wawili, kwa kike, wanawake na kwa wanaume wamepinga. Wewe jambo naomba uachane nalo. Si umeelewa? Yaani achana nalo, piga chini, fanya mambo mengine. Mbona wanawake wapo wengi? Wewe utakapong'ang'ania, utakapokuja kuoa manake, sio kwamba utaoa mwanamke unakuja kuoa lazi. Alafu lazi kwenye maisha sio kitu. Mimi napenda mwanangu uwe kama mimi manake. Yaani manake mimi nafanya mambo yangu, aniangalie mtu, anikataze mtu. Mimi napenda uwe hivyo. Alafu mwanangu bwana sijakuzoea kwa hivyo wewe. Shida nini kwani? Au ndo umeambiwa mwanangu, umeambiwa kwamba tu mnenda huko utakuta Lina, umeona bwana? Hakuna mwingine zaidi ya Lina, si ndio?
Wewe babu, unajua mapenzi ni kitu kingine mwanangu. Ufuja kuzingatia manzi mwanangu ananipenda na mpenda. Umeelewa? Yaani kikubwa nimekuja kwako kwamba unisaidie nijue tatizo nini kati ya wazazi kwamba mpaka na kwa kikwazo kwetu. Lakini kusema kauli kama hizo hapo manake kwa upande wangu mimi ni ndani ya akili yangu. Yaani siku leo inakuwa yani kama ni wale wale tu.
Ah, kwa mwanangu ndo umekuja umesema mimi nataka kwa mwanangu akanisaidie. Wewe mwenyewe maanake umeshindwa kupambana kujua ndani yake kuna nini. Ah, mimi mtu wa nje tu nitajua nini yani.
Poa ndugu yangu. Yaani mpaka nafika kwako nimeona kwamba wewe kwangu ni mtu sahihi sana na unaweza kunisaidia kwa wakati.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuja kwangu lengo kubwa manake najua msaada wangu upo kwako kwa sababu huko nikotoka ni makuta watu kibao na masela kibao, lakini kwamba nimeona kwangu ni mtu sahihi ni wewe, kwa sababu shida, tabu, la wewe ndio unaonijua na mimi nakufahamu, au sio?
Mimi. Ndio, nafahamu.
Kwa hiyo kitu ninachokihitaji mwanangu unisaidie kupita hili yani.
Wewe mwanangu kweli na umeacha watu kibao kunifuata mimi kwa sababu unajua kwamba mimi ndo ninayekusaidia na wewe unanisaidia. Umeelewa sijui. Kwa hiyo ninachokushauri mimi sasa, kwa kuona kwamba wewe manake unataka mimi nikusaidie, ninachokuomba ni kupitia yule demu manake punguza naye mahusiano kidogo. Wewe anakupenda na wewe unampenda, mupunguze kidogo ili wazee wajue kwamba nimefanyaje, mumetengana. Alafu sasa yeye achunguze kwao na wewe uchunguze wapi kwako. Mkipata majibu sasa, mkija mkiumanisha, mkiona kwamba haya majibu mtakuwa sawa. Lakini mkisema kwamba mkae kama hiyo, mnaweza kukuta mnafanya vitu ambavyo ni mwiko kwa upande wenu. Alafu mimi sipendi mwanangu nikupoteze.
Sawa, lakini je, Tom mwenyewe anafahamu kuhusu hilo? Maana yake isije akawa akakosa kufahamu na isije akawa anakosa kufahamu, lakini pia akawa anafanya tu ya majambo. Lakini pia ilipaswa umwambie.
Yaani katika vitu ambavyo alivyonihusia marehemu kaka pamoja na ile kijana wake, nisimwambie kitu chochote kuhusu ile familia.
Ndio.
Maana mzee mwenzangu ni aibu.
Wewe kila mara nyumbani mapenzi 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 mapenzi, kila mara unakaa nyumbani mwana sana mapenzi. Njoo hapa mwanangu, toe dongo na nguru hapo. Mimi mwanangu naona sasa hivi ninapo nawili. Kisa nini? Najenga nini, nimenunua kiwanja nimejenga. Lakini sasa wewe mwanangu mpaka kujenga ukipata hela wewe unafanya mapenzi. Kwa hiyo kipindi kile tunabeba nazi mimi na wewe. Mimi kwa naweka 200 500 nini buku naweka kwenye nini? Naweka kwenye dola. Lakini mwanangu kumbe wewe unampelekea Lina, mshapita unakuja na kwanza mapenzi unakonda, umeona unataka kufa hadharani. Mimi mwanangu utaniachia majonzi.
Sema mwanangu anzingua.
Sina kwambia mwanangu.
Hizo kauli mwanangu kwa makini. Msijua yule mzee Fadhanyeli.
Nafahamu.
Oya.
Ya.
Poa mwanangu, kwanza ningaanza mtaani, si unajua mida hii.
Baridi mwanangu Tomlina.
Mida wako nayo.
Wewe una kodi zako, kodi zako sasa kibao bwana.
Baridi mwanangu mimi sina kuja mitikasi yako ile.
Utaona kuiba nazi mimi niko hapa poa.
Ah ah. Mimi nakwambiaje? Mtaa chini pale. Wewe subiri.
Sawa, lakini inapaswa umwambie, isiwe siri tena, kwa sababu yule ameshakuwa mtu mzima.
Sawa, lakini halo.